Naam, heri ya mwaka mpya. Lakini Afrika Kusini inaupokea mwaka mpya katika hali ya huzuni. Hii ni hali ambayo inawakuta wakati ambapo wanauzika mwili wa askofu mkuu anaitwa Emeritus Desmond Tutu ambaye alifariki dunia Jumapili iliyopita na tarehe 26 Disemba akiwa na umri wa miaka 90 alipoitimiza Oktoba mwaka huu. Alikuwa askofu wa kwanza mweusi wa kanisa la Anglikana jijini Johannesburg kabla ya baadaye kuwa askofu mkuu wa Cape Town. Alihudumu katika nafasi ya uongozi wa kiroho kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1996 ambapo kanisa lake kuu lilikuwa ni la Anglikana la Mtakatifu George mjini Cape Town, mahali ambapo mwili wake ulilazwa kwa siku mbili ili kuagwa na watu mbalimbali wa Afrika Kusini. Kuanzia Disemba 27 mpaka 31, kengele za kanisa hilo kuu zimekuwa zikilia kwa dakika 10 kila saa 6 mchana, huku watu wanaosikia sauti ya kengele hizo wakihamasishwa kusimama kwa muda huo ili kuomboleza kifo chake. Pamoja na kuwa ni kiongozi wa kidini, lakini huwezi kuliweka kando jina la Askofu Tutu unapozungumzia harakati za kutafuta haki na usawa duniani. Tutamzungumzia kwa nafasi yake katika kipindi hiki cha Chekeche, na ikiwa ni kipindi cha kwanza kwa mwaka 2022 hapa UTV. Tutamwangalia huyu Askofu Tutu Desmond ni nani, lakini pia ameacha alama gani kwa dunia. Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu sana katika kipindi hiki na ninao wageni wawili. Awali ya yote nimtambulishe Dr. Egbert Mkoko ambaye yeye ni mchambuzi wa siasa za Afrika. Karibu sana Mkoko.
Asante sana.
Nashukuru kuwa nawe.
Shukrani sana.
Lakini pia kutoka kule Afrika Kusini tunaungana na Lusekelo Mnange ambaye ni mkazi wa Port Elizabeth. Lusekelo, habari ya wakati huu kutoka huko Afrika Kusini?
Habari za wakati huu ni nzuri, na nyinyi habari zenu huko studio?
Salama, poleni sana kwa msiba.
Asante, asante.
Naam, kabla sijaja kwako Lusekelo, awali ya yote hebu tumsikilize Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa katika ujumbe wa kwanza aliotoa punde tu baada ya kutangazwa kwa kifo cha Askofu Desmond Tutu.
We have lost a person who carried the burden of leadership with compassion, with dignity, with humility, and with such good humor.
Tumepoteza mtu aliyejua kuubeba mzigo wa uongozi kwa kujali, kuheshimu, kunyenyekea na akiwa na furaha wakati wote. Kwenye roho yake alijua kuwa uzuri unaushinda uovu, haki itaushinda uonevu, na kwamba kupatana kuna vishinda visasi na kutuhumiana.
He knew in his soul that good would triumph over evil, that justice would prevail over iniquity, and that reconciliation would prevail over revenge and recrimination.
Alijua kuwa ipo siku ubaguzi utaisha na kwamba demokrasia itachukua nafasi yake. Rais Mandela alisema mtu huyu alikuwa ni sauti ambayo wakati mwingine ni kali, ya upole, isiyoogopa na isiyo ya ucheshi na yenye kicheko.
He knew that President Mandela said of him that he was a voice that was sometimes strident, often tender, never afraid, and seldom without humor and laughter.
Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini katika ujumbe wake wa kwanza alipozungumza na umma wa Afrika Kusini na dunia kwa ujumla baada ya kifo cha Askofu Desmond Tutu. Ndivyo ambapo tunaanza kipindi hiki cha Chekeche, na kama nilivyokutambulisha katika wageni tulionao, tunaye Bwana Lusekelo kutoka kule Afrika Kusini. Lusekelo, nianzie kwako kwanza. Wa Afrika Kusini, nini mapokeo yao baada ya kutangazwa tu kwa kifo cha Askofu Desmond Tutu ambaye dunia inamtambua kwa mengi ikiwemo kupata tuzo ya Nobeli?
Oh, kwa kweli kwa wakazi wa Afrika Kusini pia taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa sana. Kama unavyofahamu ni mtu ambaye ameisaidia nchi hii katika kupigania haki ya yaani watu weusi wapate uhuru wao. Kwa hiyo jinsi walivyopokea yaani taarifa zilizotangazwa kwamba amefariki, kwa kweli yani ilikuwepo kila mmoja alikuwa na mshtuko wa aina yake, kwa sababu kama unaelewa ambao alikuwa anaishi Soweto, Cape Town. Kwa kweli watu walipokea kwa mshtuko nchi nzima, sio sehemu moja wala mbili, ni sehemu zote nchi nzima kwa ujumla.
Jumamosi hii anazikwa huko nchini Afrika Kusini. Waafrika Kusini wanasema nini?
Yaani kweli leo ndo siku yake ya mazishi. Kwa tokea msiba umeanza South Africa wanafuatilia sana huu msiba wa Bishop, na leo hii naona watu wengi, makanisa mengi ambao wanafanya kama ibada, ambao wengine wameshindwa kuhudhuria kwenda kwenye msiba, na wenyewe wanafanya ibada kwenye makanisa yao. Unaona? Kwa hiyo
Ndio.
kwa hiyo kwa kweli yani ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa sana, ni msiba wa kitaifa.
Sawa sawa. Tumeona kwenye picha za awali wakati tunaanza kipindi hiki, jeneza lake inaonekana ni la kawaida sana, na watu wengine wanajiuliza kwa mtu kama Askofu Tutu na umashuhuri alionao, kwa nini imekuwa hivyo?
Kitu ambacho kilichokuwepo ni kwamba yeye mwenyewe wakati wa uhai alishasema kwamba nikifa nitengenezewe jeneza la kawaida, na aliahidi kwamba nisizikwe, achomwe, mwili wake uchomwe na majivu yake yahifadhiwe kanisani. Kwa hiyo ni ahadi za yeye mwenyewe Bishop alikuwa ameshaziahidi kwamba anataka kuzikwa na jeneza la kawaida na achomwe na majivu yake yahifadhiwe kwenye kanisa.
Na kwa ujumla wake, Waafrika Kusini wanatamani kuona mamlaka zao zinafanya nini wanapomwenzi mtu kama huyo?
Kwa kweli Waafrika Kusini wanatamani kwamba serikali ilikuwa madarakani ANC wamwenzi Archbishop kama walivyoenzi wengine waliopita kwenye nchi hii kama akiwemo Nelson Mandela. Kuna watu wakubwa wakubwa ambao wengine washafariki. South Africa wenyewe wanatamani kwamba kifo cha Desmond Tutu kiendelee kuenziwa kama wengine walivyokuwa wanaenziwa, kwa sababu amecheza part kubwa sana katika kupatikana uhuru ya wananchi wa South Africa, na vile vile alishiriki kwenye upatanishi baina ya serikali ya ANC na makaburu wakati ule. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo South Africa wanatamani kuona kwamba serikali inafanya kitu ambacho kitakuwa kama kumbukumbu kwao.
Sawa, Lusekelo, tukushukuru sana kwa nafasi hii uliotupatia na nikutakia safari njema unaoendelea nao hivi sasa.
Asante sana. Nyinyi nawatakia studio usiku njema na sikukuu njema ya mwaka mpya.
Asante sana. Ni Lusekelo Mnange ambaye ni mkazi wa Port Elizabeth kule Afrika Kusini. Angalau ametufungulia kipindi kwa kutupa picha na namna ambavyo hali ilivyo kule nchini Afrika Kusini. Hapa studio naye Dr. Egbert Mkoko ambaye ni mchambuzi wa siasa za Afrika. Mkoko, uliposikia kifo cha Askofu Desmond Tutu, nini kilikuja fikirani mwako?
Cha kwanza kabisa ambacho kilikuja kichwani mwangu ni kwamba gwiji na mpigania amani mkubwa amepotea, ameondoka. Na ni kwamba muda wa miaka 90 ambayo alijaliwa na Mwenyezi Mungu kuishi duniani ilikuwa imefikia tamati wakati huo yani. Na ilikuwa hakuna namna, kwa sababu aliyetuleta duniani ni Mwenyezi Mungu na anayechukua ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ilikuwa wakati umefika kwa Mwenyezi Mungu kumtwaa mja wake na akawa amemtwaa, lakini ishara kubwa sana ya amani duniani imepotea na imetoweka yani. Kwa hiyo niliona kwamba dunia inaachwa na pengo kubwa la mtu ambaye alisimamia amani, alisimamia ukweli siku zote na kumwonea haya mtu yeyote yule katika kumwambia kwamba hapo unakosea, hapo kwa sahihi, ama hapo umekwenda kinyume. Hata kama ni rafiki yake hakusita kumwambia ukweli yani. Na hasa alipoona kuna uhusiano kati ya mabaya yanayofanyika na kuharibika kwa amani, alikuwa haoni haya kwa sababu alijua umuhimu wa amani duniani ni kitu gani. Kwa hiyo msiba wake niliposikia tarehe 26 ile, kwa kweli niliona kabisa kwamba dunia imempoteza gwiji na mpigania amani mkubwa duniani.
Dunia ilimfahamu kwa namna ambavyo aling'ara akiwa nchini mwake wakati wa harakati za kupigania uhuru na haki dhidi ya ubaguzi uliokuwa unafanyika Afrika Kusini. Kwa sababu unapozungumzia Afrika Kusini, moja vitu ambavyo imefanya dunia itambue ni swala la ubaguzi wa rangi. Lakini kuna wengine wanafikiri pengine kwa sababu tu alikuwa ni askofu, labda alikuwa anatumia kinga hiyo kujihusisha na masuala kama hayo.
Hapana, ukiangalia historia ya Desmond Tutu, kwanza utotoni mwake hakuwa na nia ya kuwa askofu, kuwa kiongozi wa dini. Utotoni mwake mawazo yake makubwa yalikuwa ni kuwa daktari, kuwa mtumishi katika sekta ya afya. Hiyo ndio kwa mawazo yake ya awali kabisa yani. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, miaka ya 50, akajikuta kwamba hana uwezo wa kusomea masuala ya afya, kwa sababu ilikuwa ni kipindi kile ambacho ubaguzi umetamalaki.
Waafrika hawapati nafasi.
Hawapati nafasi. Kwa sababu babake alikuwa ni mwalimu, basi akaona kwamba naye aingie kwenye ualimu. Akaanza kujifunza ualimu. Na kweli akawa mwalimu. Alifanya kazi ya ualimu kwa miaka miwili tu, 55 mpaka miaka mwaka 57.
Ikawa ndo mwisho wake wa kufanya kazi ya walimu, akaamua kuachana nayo. Baadaye akaamua kwenda kwenye chuo cha teolojia kujifunza masuala ya teolojia. Na ndipo hupo baadaye nadhani mwaka 61 wakati sisi tunapata uhuru, na yeye akawa anapata upadri. Sasa kwa hiyo lengo lake la mwanzoni kabisa wala haikuwa kuwa mtumishi wa Mungu, hakuwa kufanya kazi kwenye kama mtumishi wa Mungu. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kufanya kazi kama daktari, lakini akajikuta kwamba ameingia kwenye utumishi wa Mungu yani. Kwa hiyo kuanzia hapo ndipo akaendelea na hatua mbalimbali mpaka kufikia kuwa askofu wa alifanya kazi mpaka kuwa alichukuliwa kwenda kuwa askofu wa Lesotho, nchi ambayo ni tofauti kabisa yani. Lakini baadaye akarudishwa akaja kuwa askofu wa Johannesburg na baadaye askofu wa Port Elizabeth. Kwa hiyo si kwamba mapambano yake yalikuwa ni kwa sababu tu alikuwa mtumishi wa Mungu, hapana. Lakini toka alipokuwa mwalimu na hata kilichofanya aache ualimu ni pamoja na kuona kwamba anataka zaidi apambane kutafuta amani miongoni mwa watu weusi, apiganie ile usawa kwa watu weusi yani. Kwa hiyo alipokuwa kiongozi wa dini, nadhani ikawa ni forum nzuri zaidi ya kuona kwamba hapa, kwa sababu napigania naongoza mioyo ya watu, mimi ni kiongozi wa kiroho, ni wakati mzuri pia kuhamasisha amani ili upande wa pili ambao wanawanyanyasa upande mwingine wajue umuhimu wa kutenda haki ili amani iweze kutawala katika Afrika Kusini yani. Kwa hiyo huo ndio kama mwongozo wake mpaka kipindi chote cha uhai wake.
Katika hizi harakati za kupigania haki, usawa dhidi ya ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini, ilifikia hatua sasa ikabidi ashirikiane na chama cha siasa cha ANC ambayo ni chama tawala kule nchini Afrika Kusini. Na katika mkondo kama huo, unafikiri katika uhai wake na kushiriki katika hali kama hiyo, ametoa picha gani kwa viongozi wa kiroho inapokuja swala la mahitaji ya kijamii?
Na hapa ndipo inapokuja ule mkanganyiko kwamba dini na siasa
Siasa vitengane.
kuja kuingia kufanya kazi pamoja yani. Wakati unajua, ninavyoamini mimi ni kwamba kiongozi wa dini ni kiongozi wa kiroho, anaziongoza nyoyo za waumini ambao amekabidhiwa kuwaongoza, kuhakikisha kwamba wanaishi kwa kadiri ya imani ile ambayo wanaiamini wao yani. Kama ni kiongozi wa dini kama yeye alikuwa ni Anglican, kuna Katoliki, Waluteri, madhehebu mengine ya Kikristo, hali kadhalika kuna Waislamu, nao wana viongozi wao. Lakini hauwezi ukaziongoza hizi roho za binadamu kama mwili haupo. Naona kuna mwili na binadamu ana sehemu mbili, ana mwili na ana roho. Tunasema roho huwa haifi, inahama tu, inatoka inakwenda mahali pengine. Sasa tunapokuwa duniani kuna sehemu ya mwili pia yani ambayo ipo. Viongozi wa siasa hawafanyi kazi ya kuongoza roho, wao wanaangalia zaidi mwili wa binadamu. Ndio maana tunapoangalia masuala ya afya, elimu, sijui chakula, malazi, vitu vyote hivi yani ndio wanasiasa wanaangalia vitu hivyo, upatikanaji wa maji safi na salama, sijui mazingira mazuri, yote hii wanaangalia mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko pamoja yani. Ni mtu mmoja ana mwili ana roho yani. Tofauti na kuja tu kwamba kuna kiongozi wa kiroho na hao wengine wanaangalia zaidi miili na maisha ya kawaida yani. Sasa endapo mwili unakuwa haupo katika hali njema, jua kabisa kwamba hata roho itakuwa inaathirika kwa namna moja ama nyingine yani. Na hapo ndipo unapokuja mchango wa kiongozi wa kiroho katika masuala ya kuangalia usawa na ili mwili wa binadamu uwe katika hali nzuri, ili roho yake pia iwe katika hali inayotakiwa kama jinsi Muumba alivyotaka roho za watu ziwe yani. Kwa hiyo hapo wakati mwingine lazima wakutane mahala fulani yani, kwa sababu wote wanamhudumia binadamu mmoja. Mmoja anahudumia mwili, mwingine anazungumzia roho yani. Sasa swala kama la amani, panapokuwa hakuna amani, binadamu huyu atakuwa anahangaika sana. Hata upatikanaji wa mambo mahitaji yake muhimu itakuwa ni tabu sana yani. Wakati huo roho pia, mtu anaweza akawa na wakati mwingine anakuwa na roho ya kishetani wakati mwingine yani. Anatamani hata kumuua mwenzake yani, kwa sababu hana amani yani. Sasa hapo ndipo mchango wa viongozi wa dini na wanasiasa wanapotakiwa kukutana pamoja ili kuhakikisha kwamba mwili na roho vinakuwa katika hali nzuri, waende kwa pamoja yani. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha kabisa kwamba kila mmoja akae mbali yani. Wakati mwingine lazima waje pamoja, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa wakae pamoja, ili mwisho wa siku yule muumini, yule raia, mwananchi aweze kuishi kwa amani, kwa furaha na maisha yake yaende mpaka siku ambapo aliyemleta duniani atakapoamua kumtwaa. Kwa hiyo huwezi kutenganisha Kabisa vitu hivi viwili yani.
Tumetaja swala la chama tawala cha ANC. Pamoja na kwamba alishirikiana nao wakati wa harakati za kupinga ubaguzi kule Afrika Kusini, lakini hakuvumilia kukaa kimya kukikosoa chama hicho. Mathalan, kwa wakati fulani alipaza sauti dhidi ya nchi yake Afrika Kusini na uhusiano aliokuwa nao na rais wa wakati ule wa Zimbabwe Robert Mugabe. Lakini pia kuna wakati aliwakosoa hata wanasiasa wa ANC kujilimbikizia mali kwa maana kupata fedha nyingi. Unavyoona katika hali kama hii ambao alishirikiana nao lakini bado akawakosoa, alikuwa anajipambanua kuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa anajipambanua kuwa ni mtu ambaye ni mkweli, asiyeogopa, asiyekuwa na upendeleo. ANC amekuwa nao katika harakati toka wakati wa kupigania uhuru wakati ule yani. Lakini walipoingia madarakani, alipoanza kuona kwamba hawa hawa ANC wanakwenda sivyo ndivyo katika kuongoza nchi, hakusita kuona kwamba hawa wanakokwenda huku wanakuja kuharibu tena, hawatendei haki hawa raia ambao walikuwa nao hata kupigania uhuru, ambao walipigania uhuru kwa ajili yao yani. Aliona kwamba lazima awanyoshe kidole ANC ili warejee kwenye mstari ulionyooka yani. Na kwa kweli hapo ndipo tunapata funzo kwamba unapokuwa kiongozi haupasi kuwa na upendeleo, haupasi kuwa mwoga, na hasa unaposimamia haki. ANC walipokuwa wanazembea inapotokea mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ya Afrika Kusini, mapigano hasa wakati wa xenophobia, hakusita kusimama na kusema nyinyi viongozi wa ANC ndio mnaosababisha matatizo kama haya, kwa sababu hamchukui hatua ipasavyo kusimamia haki yani. Hamchukui hatua zipasavyo kuhakikisha kwamba mnaweka mazingira mazuri ya watu hawa kuishi pamoja na kwa amani. Alikuwa hasiti kusema ukweli yani. Na wakati mwingine hili tatizo limekuwa kubwa sana kwa viongozi wetu wengi hasa barani kwetu Afrika. Wamekuwa wakiogopa sana kunyosha kidole pale ambapo rafiki yake anapokosea. Kwamba anaona huyu rafiki yangu bwana, sasa afu nimwambie anatenda sivyo ndivyo, ngoja niache tu.
Namvumilia tu.
Anaona aibu haya kumwambia. Huyo sio Desmond Tutu. Tutu alikuwa anasimama mbele yako na anakuambia hiki sicho. Kuna wakati aliwafokea kwenye mkutano, anaambia watch out ANC. Mnachofanya sio, hamtaki kufanya kitu kama hiki yani.
Tena umenikumbusha kuna wakati fulani ilifikia tu mpaka akasema sio lazima kuipigia kura ANC.
Alisema hivyo pia yani, kiasi kwamba mpaka anasema huyu vipi tena tulikuwa naye anatuambia, lakini anaona kabisa kwamba ANC ilikokuwa inaelekea sio sehemu sahihi. Kwa hiyo anakusita kuambia kwamba kama mna mwendo wenu ndo huu, hata kuwapigia kura mnastahili kutokupigiwa kura nyinyi yani. Na kiongozi wa kiroho anaposema maneno kama yale, na hata mtu mwenye kaliba kama ya Tutu, unajua kwamba wale waumini wake watamsikiliza sana yani. Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa anasaidia kiasi kwamba ANC wakiona hivyo inabidi warudi kwenye mstari, wanajua kwamba hapa tunafanya sivyo ndivyo.
Mzee kasema.
Ya mzee kasema.
Asante sana. Ni Dr. Egbert Mkoko, mchambuzi wa siasa za Afrika ambaye tuko naye hapa pamoja tukiangalia Afrika Kusini ambayo imeamua kuitumia siku ya mwaka mpya kwa maana tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kumzika kati ya wapendwa wao ambaye ni Askofu Desmond Tutu aliyefariki dunia Jumapili iliyopita na anazikwa katika eneo la mji wa Cape Town katika kanisa ambalo ndilo alilohudumia kwa muda mrefu. Na awali tumemsikia Bwana Lusekelo kutoka kule Afrika Kusini akisema ni uamuzi wake kwamba atakapofariki dunia achomwe, mwili wake uchomwe moto na majivu ndiyo ambayo yatazikwa katika kanisa hilo. Tunamwangalia jabali huyu ambaye tunaangalia ni kwa namna gani amekuwa ni mtu ambaye anakumbukwa na dunia nzima inamtazama, lakini ameacha alama gani? Hii ni Chekeche, tutarejea hivi punde. Asante sana kwa kuwa nasi na karibu tena katika sehemu ya pili na mwisho ya kipindi cha Chekeche, ambapo katika kuanza mwaka mpya tunaungana na watu wa Afrika Kusini ambao nao wametumia siku ya kwanza ya mwaka mpya kumzika Askofu Desmond Tutu ambaye amefariki dunia Jumapili iliyopita, mtu ambaye amezungumzwa kwa nafasi kubwa sana duniani kwa namna ambavyo amekuwa akishiriki katika harakati za kupigania uhuru wa Afrika Kusini, lakini harakati dhidi ya ubaguzi wa rangi. Katika kipindi hiki mwanzoni tulikuwa naye Bwana Lusekelo Mnange ambaye ni mkazi wa kule Port Elizabeth ambaye alitupa taswira namna ambavyo hali inaendelea kule nchini Afrika Kusini, lakini kwa sasa tunaye Dr. Egbert Mkoko, mchambuzi wa Siasa za Afrika. Mkoko, unapomzungumzia Askofu Desmond Tutu, baada tu ya uchaguzi huru na wa kwanza wa kidemokrasia wa Afrika Kusini mwaka 1994, marehemu Rais Nelson Mandela alimteua Askofu Desmond Tutu kuongoza ile tume inaitwa ya ukweli na maridhiano. Tume hii ilikuwa ina maana gani kwa Afrika Kusini?
Afrika Kusini imepita katika kipindi kigumu sana wakati wa ubaguzi wa rangi. Wakati ule ANC, PAC, Inkatha Freedom Party na vyama vingine walikuwa wanapambana kupigania uhuru wa mtu mweusi. Lakini wakati huu makaburu nao na chama chao cha National NP kile nao walikuwa wanapambana, wako madarakani, wanataka waendelee kukaa madarakani yani. Sasa katika harakati hizi wapo walioumia, walioumizwa pande zote mbili. Kwa Afrika Kusini walikuwa wanapigana, wanapambana, hali kadhalika hata kwa makaburu nao pia wapo ambao waliumia. Sasa wakati wa mwaka 94 Mzee Mandela kwa busara zake akaona kwamba si jambo zuri kuendelea kuhasimiana, kuwa na uhasama baina ya pande hizi mbili, walioko madarakani na wale ambao wametoka madarakani. Akaona ipo haja ya kuunda tume ambayo itajaribu kutibu majeraha ya kipindi cha ubaguzi wa rangi, ambapo wale waliokuwa vinara katika kuongoza mapambano, waliokuwa vinara katika utesaji, katika kufanya maovu, basi wakae pamoja, waje waeleze ukweli, waombe msamaha kwa taifa au waombane msamaha, then mambo haya yaishe ili tuweze kuanza na taifa ambalo lina amani na watu ambao wanaishi pamoja yani. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa sana ya ile tume ya ukweli na maridhiano ambayo aliongoza Desmond Tutu yani.
ambayo aliongoza Desmond Tutu.
Ni tume iliyofanya kazi katika mazingira magumu sana, kwa sababu wapo baadhi waliona kwamba, na hasa wale ambao walikuwa wanaingia madarakani waliona kwamba jamaa ilitutesa sana yani. Sasa it's our turn, inabidi iwe zamu yetu sasa yani, na wao wapate mateso kama tuliopata sisi yani, kama kulipiza kisasi.
Tunawasamehe vipi? Kwa maana kulipiza kisasi.
Na hicho ni kitu ambacho Desmond Tutu alisema hapana, huu ni wakati wa kuridhiana, kuelezana ukweli, mwisho wa siku kusameheana. Na hiyo swala la msamaha ndio ilikuwa kidogo watu wanaona kama ni kikwazo hicho, kwamba hivi kweli na mateso yale wameniulia wazazi wangu. Wengine wanaona kama wamepoteza ndugu na jamaa, halafu mimi nisamehe tu hivi hivi, wanaona hapana yani. Lakini alisimama kidete kwa kweli yani, na kuhakikisha kwamba kweli watu wanasameheana. Na kweli bahati nzuri sana ni kwamba kwa uongozi wake mzuri hatimaye ile tume iliyovusha Afrika Kusini salama na kukawa na msamaha baina ya pande zote mbili. Licha ya kwamba ukiwa unaishi nao pale Afrika Kusini utagundua kwamba sawa walisameheana na wanaishi pamoja, lakini bado kuna kali ka kutokuaminiana hivi kati ya pande hizi mbili yani.
Ndio.
Wale wenye rangi nyeupe na hawa wa Afrika ambao ni wenye rangi nyeusi yani. Bado wana hali ya kutokuaminiana. Ndio sababu nichukue kwa mfano kawaida sana yani. Leo tuko kwenye weekend tena mwanzo wa mwaka. Ni ngumu sana kuwakuta Waafrika Kusini wenye rangi nyeusi ama ambao ni weusi, ukakuta wapo kwenye baa ambazo ni za Waafrika Kusini wazungu. Nadhani unaiona hiyo hali. Hali kadhalika sio rahisi kumkuta mtu mwenye rangi nyeupe, Mwafrika Kusini mweupe, ukamkuta kwenye baa ambazo zina weusi wengi yani. Yani kama kuna utengano huo, kila watu wana baa zao.
Bado wana hivyo vidonda.
Kwa hiyo kuna kutokuaminiana kwa namna moja ama nyingine yani, licha ya kwamba wanaishi kwa amani yani. Kwa hiyo alijitahidi kwa upande wake kuhakikisha kwamba kunakuwa na msamaha, licha ya kwamba kilichobaki sasa hivi ni kwamba ni swala wao wenyewe Afrika Kusini kuacha kutokuaminiana, waaminiane, waishi kama ndugu wa jamii moja yani. Kitu ambacho kwa kweli kina ugumu kwa sababu miaka 20 na kitu imepita, karibu 30 sasa hivi watu bado hawaaminiani, zaidi ya 30 sasa hivi watu hawaaminiani. Sasa sijui itachukua muda gani mpaka ifikie hatua kwamba kweli waaminiane, waone kwamba tunaweza kukaa pamoja, tukala pamoja, tukacheza pamoja, tukanywa pamoja mpaka usiku wa manane na hakuna atakaye, maisha yakaendelea bila tatizo lolote.
Na maisha yakaendelea.
Ipo kazi kubwa sana hapo.
Sawa sawa. Kabla tujahitimisha kipindi hiki, dunia imekuwa inamtazama Askofu Tutu kwa namna mbalimbali, na viongozi wengi katika maeneo mbalimbali walitoa ujumbe wao jinsi ambavyo wanamtazama mtu huyu ambaye ni wa Afrika Kusini. Hebu tuone taarifa hii fupi alafu tutarejea hapa.
Amesema tuanze na ujumbe wa Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ambaye pamoja na kuomboleza kifo Amesema Askofu Tutu alikuwa ni sauti ya wanyonge na wakili asiyechoka kupigania haki za binadamu. Kutokana na hilo, anasema dunia imekuwa ni sehemu salama kwa sababu ya uwepo wake. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameomboleza kifo hicho akisema Askofu Tutu ni mashuhuri duniani kwenye amani na haki, sauti ya wasio na sauti na aliyekuwa chachu ya watu wa kila sehemu. Amesema wataendelea kumwenzi kwa ubinadamu wake na shauku yake ya kuipigania dunia bora kwa watu wote. Pia rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amesema Askofu Desmond Tutu ni mshauri, rafiki na aliyetoa dira ya maadili kwake na kwa wengine. Anamuona ni mtu aliyebeba nafsi za wengi kwa kujikita kwake kwenye harakati za ukombozi na haki ndani na nje ya nchi yake. Anasema Tutu hakuwahi kujitenga na hisia za ucheshi wake na hakurudi nyuma katika utayari wake wa kupigania utu kwa wapinzani wake. Tuhitimishe na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye amemzungumzia Askofu Desmond Tutu kuwa ni mwanahalisi na nembo ya Afrika. Anasema mchango wake katika harakati za ukombozi na utafutaji wa amani, umoja na utawala bora utaenziwa wakati wote.
Fredi, katika kujumuisha mawazo haya unasema nini Dr. Mkoko tukiwa tunahitimisha kipindi hiki?
Tukumbuke kwamba Desmond Tutu ni mmoja kati wa Afrika Kusini wanne ambao wamefanikiwa kupata tuzo ya amani ya Nobel. Tuzo ya amani ya Nobel, kwa sababu Nobel wana tuzo kama tano hivi.
Ndio.
Ya chemistry, physics, sijui uchumi, pamoja na fasihi, pamoja na physiology, masuala ya afya na hii ya amani.
Mambo ya fasihi pia.
Wapo wanne pekee waliopata tuzo hii. Wa kwanza alikuwa ni Albert Luthuli mwaka 60. Kisha akafuatia Desmond Tutu mwaka 84. Na mwaka 85 ndipo akawa askofu mkuu wa Cape Town. Baada ya hapo wafuata wawili, Nelson Mandela na Frederick de Klerk wapata tuzo. Kwa hiyo ni wanne yani. Tujue kwamba kupata tuzo hii ya amani ya Nobel ni swala kubwa sana yani. Umefanya jambo la msingi sana na ni mmoja kati ya viongozi wa dini wachache au viongozi wa kiroho wachache waliopata tuzo hii. Alikuwepo pia Dalai Lama, kiongozi wa kiroho yule, pamoja na Mother Teresa, Mama Teresa, waliopata tuzo hii ya amani. Ni jambo ambalo inabidi dunia tulienzi. Swala amani la msingi sana, si kwa Afrika Kusini peke yake. Ile ni ishara tu kwamba alisimamia haki katika maeneo hayo ya Afrika Kusini, lakini dunia nzima kwa ujumla lazima kuenzi sana swala la amani, na tulisimamie swala la amani, kwa sababu amani inapochafuka tujue kwamba hata makanisani watu wataweza kwenda tena makanisani yani. Kwa hiyo lazima tulinde amani. Viongozi wa siasa, viongozi wa kiroho pamoja, wakae pamoja kusimamia amani kama jinsi Desmond Tutu na washirika wengine akina Nelson Mandela na wengine walivyokuwa viongozi wakubwa kusimamia amani katika ulimwengu huu. Hili jambo lazima tulienzi ili kumwenzi Askofu mstaafu Desmond Tutu.
Nikushukuru sana Dr. Egbert Mkoko.
Shukrani sana.
Mkoko yeye ni mchambuzi wa siasa za Afrika ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki cha Chekeche, lakini pia awali tumekuwa naye Lusekelo Mnange, mkazi wa Port Elizabeth kule Afrika Kusini. Tumemwangalia Askofu Desmond Tutu kwa yale ambayo ameyafanya na alama aliyoiacha kwa dunia, ikiwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022, kwa maana ya mwaka mpya, Afrika Kusini imeitumia siku hii kumzika baada ya kuwa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 90. Anatazama kwamba ni mtu ambaye alikuwa harudi nyuma, hachoki na hakati tamaa katika inapokuja swala la kutafuta haki na kuzungumza ukweli na kutafuta usawa ndani ya jamii. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi, nikutakie heri ya mwaka mpya.